Zote za comedy naangalia na movie zote.
Okay. Katika jamii huwa kuna ile hali ya kuweza kurudisha mkono kwa wale wasiojiweza pengine, na hata tuko katika mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo kupeana na kutoa zaka ni jambo ambalo linaendelea.
Ndio.
Je, wewe huwa unapeana vipi kwa jamii?
Mimi kupeana kwa jamii kwangu namshukuru Mungu kwa sababu nimekuwa mtu ambaye sio wa kusubiri mpaka Ramadhani ama kutangazwa kwamba kuna zaka. Mimi nimekuwa mtu wa kujitolea. Nikikupatia mfano, labda mimi niliingia kwenye ulingo wakati mwingine, ulingo
Wa siasa.
wa siasa.
Naam.
Ulingo ule wa siasa, mimi nakumbuka kabisa katika madiwani wote ambao walikuwa wanagombania, diwani aliyokuwa akipeana zawadi kwa Wamijikenda wenyewe watakuwa mashahidi, labda wakiona interview watajua ninazungumza ukweli, aliyekuwa akiongoza ni Mr.
Naam.
Bado kwa kupeana zawadi, kwa sababu mimi naamini hata ukiwa kwa siasa bado vile wale unaodili nao ni binadamu kama wewe, wana mahitaji kama wewe. Kwa hivyo kama utakuwa umepata nafasi mpaka unaingia unatumia pesa yako kutafuta kura, kwa nini usitumie fursa ile pia na kuwapatia watu kwa zawadi? So nimekuwa mtu wa kuzawadisha, na vile vile nimekuwa mtu pia wa kufungua hizi organizations, kama vile nimefungua organization moja ama association moja inaitwa Kilifi County Talents Association. Hiyo ni ya wanamuziki.
Kikota.
Kikota. Nilijitolea mwenyewe, hiyo ni ndani ya miaka 8 iliyopita. Nikajitolea nikasema acha nianzishe huu muungano. Mimi mwenyewe najikokota, hali yangu ndio hiyo hiyo, maana unajua kutoa ni moyo sio utajiri. Nikasema acha nianzishe kwa sababu ya kutaka kuwainua pia wenzangu ambao pia wanatamani kuwa kama mimi. Basi nashukuru Mungu tumeendelea mpaka sasa hivi tunaendelea na chama cha Kikota. Na hivi sasa hivi tunafanya recording zinafanyika, na vile vile niombi kwa sababu nafurahi sana vile Dominic unipatia interview, nimepata hiyo fursa ya kuambia pia kama itakuwa imeshatembea kule kwa hewa, wajue kwamba mimi na kile chama changu cha Kikota vile vile tunahitaji wasanii ambao mimi mwishowe nitakupatia namba yangu ya simu ambao itakuwa wanapiga ile, na wakipiga ile namba wananipata mimi mwenyewe, wanakuja pale na tunawafanyia kama ni recording, tunawasukuma vitu kama vile, na wao pia wanapata mradi wao. Unajua kusaidiana huwa kumo.
Kwa sababu kusaidiana kumo. Mr. Bado, Mr.
Naam.
Bado, Mr. Bado. Ndani ya miaka 5 ijayo unataka uwe wapi?
Ndio. Mimi ndani ya miaka 5 ijayo, mimi nataka hata ama hata mitano, hata michache, hata miwili, nataka niwe mtu mwingine mkubwa sana. Si mkubwa kwamba nikionekana napigiwa salute, lakini mtu mkubwa kwamba mtu anaweza kunifuata na akaniambia, Mr. Bado bwana, tunataka uhitaji angalau tupatie hiki na hiki, kiwe ni kifedha ama kimawazo, niwe naweza mtu kumsaidia. Hii ni kumaanisha nitajijenga kimimi mwenyewe, kumaanisha kikazi nitazidi kufikiria, maana unajua kufikiria ndio kuna kuja na matumaini, matumaini ndio yanaoleta mafanikio, unaona. Kwa hivyo nitazidi kufikiria zaidi ili nipate yao tumaini, ili nipate yao mafanikio, mafanikio yawe ni ya kifedha na vile vile mafanikio yawe ni ya kimawazo, ili mtu atakayenifuata kwa yote katika yale mawili niwe naweza kumsaidia.
Naam.
Naam.
Lakini ni nani ambaye alikuvutia katika utangazaji? Hilo umelikwepa.
Alionivutia katika utangazaji, mimi naweza sema nataka nifahamu labda sijui hapa ama ni kwa upande kwa yote kwa ujumla, utangazaji kwa ujumla.
Kwa ujumla, yule mtangazaji ambaye ulikuwa unamsikia ukasema, mimi siku moja nitataka kuwa kama yeye.
Mimi kusema kweli sitaki kuwa mnafiki. Sikuvutiwa na mwimbaji mtangazaji yoyote. Mimi mwenyewe nilisema wacha nijaribu utangazaji. Kama itakuwa basi, maana mimi sikuwa msikilizaji wa redio sana. Sasa hivi nimekuwa msikilizaji mkubwa sana wa redio, hususan Radio Kaya kwa sababu ndio redio yangu, lakini sikuwa msikilizaji wa redio mimi. Lakini
Umehepa swali langu. Sasa nikuulize kwa upande mwingine.
ndio.
Nani alikuvutia katika uimbaji?
Uimbaji mimi ni hii naweza kusema ni kipaji, kwa sababu nimezaliwa katika familia ya uimbaji, nikakuta tayari muziki uko pale. Kwa hivyo hii ni kitu ambayo iko kwenye damu. Na mimi nikasema basi naendelea. Kwa hivyo mtu wa kwanza naweza kusema role model wangu ni babangu, kwa sababu nilimkuta naimba. Kwa hivyo ni yeye tu. Kwa utangazaji babangu siwezi kusema kwa sababu hajatangaza babangu.
Haya, msikilizaji, amekuwa ni Mr. Bado ambaye tumeweza kufahamu mengi zaidi kumhusu. Tutakuwa tunazidi kuweza kutazama wale wengine ikiwemo kama hiyo sauti unaisikia kina Dominic Mwambui, kina Mrinzi Nyundo pia bado atakuwa anakuja hapa, kina Mahoka Mtume atakuwa anakuja hapa. Tukimalizia tu, wasia wako kwa yule kijana anaibuka kwa sasa unamwambiaje?
Mimi kwa kijana ambaye anaibuka kwa sasa atakwambia kwamba bidii ndio kila kitu. Determination ndio kila kitu. Usilale kijana, usilale. Ananisikia? Usilale, tia bidii kwa sababu bidii ndio inakuja na mafanikio yako wewe mwenyewe. Alafu lengine, Nataka kusema kwamba umoja, tunataka umoja sana. Mimi ni mtangazaji wa redio, mimi ni mwanamuziki, mimi nacheza sinema. Nataka ule umoja wetu tuletee kwamba tuwe na kama sort of wivu kidogo. Useme bwana, nitamsikiliza Mr. Bado, nitampenda Mr. Bado kwa kipindi cha Ziloni Mbizo, nitatazama filamu za Mr. Bado kwa sababu Mr. Bado ni mtu wa hapa. Nikimpenda huyu ndio kesho akienuka atakuja kunisaidia. Ile habari ya kusikiliza ama kutambua vitu vya nje, vijana tunafeli na mnafeli, mimi naambia mnafeli. Geukeni sasa hivi, penda cha kwako ndio msaada wako huo peke yake.